Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa mara nyingine tena amekashifiwa vikali na wadau mbalimbali baada ya kusikika akitoa kauli za kuwashauri wakulima kutoka nchi hiyo wauze mazao yao kwa bei ghali kwa watu ambao wanapambana na uhaba wa chakula kutokana na virusi vya COVID-19.
Na hata katika ugonjwa huu wa korona Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu, wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli, nasema watwangeni sana.
Mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na huko Tanzania ni kwamba shirika la ndege la Qatar Airways ndilo shirika la kwanza kubwa zaidi kutangaza kurejelea safari zake za ndege haswa kuingia katika nchi ya Tanzania katika mji mkuu wa Dar es Salaam kutoka tarehe 16 mwezi huu wa Juni. Haya yanajiri wakati ambapo serikali ya Tanzania imesikika ikipigia debe utalii wake kwa kipindi cha hivi karibuni.
When they are coming to Tanzania, that we have for COVID-19 a lot of regulation for the safety, that everything is clean, and this is one of the important message that we can send to the world, that the tourists, if they are coming to Tanzania, they are safe. Huh?
Jamani, furaha tunayo. Jamani.
Kilimanjaro Airport, you look very well for the clients, that we don't have any risk.
Welcome back to Tanzania.
Haya, na kwa taarifa hiyo ya Tanzania, Dar es Salaam na Qatar Airways, naomba kutamatisha awamu yetu ya kwanza ya taarifa za leo mashinani, lakini nakusihi usiondoke, endelea kutazama KTN News, maana muda si muda nitakuwa narudi hapa tena tuweze kujuzana mengi.